Maeneo yenye mabonde ambayo yanaweza yakakingwa kienyeji, ukapanda samaki, pandeni samaki. Samaki ni lishe muhimu sana kwa watoto na kwa sisi watu wazima. Wote mnajua umuhimu wa samaki. Tufuge samaki. Watu wa mission wamefanikiwa sana, wametengeneza mabwawa mazuri na yana samaki wengi sana. Sasa na sisi tufuge samaki, tutengeneze mabwawa madogo madogo, tufuge nini? Tufuge nini? Samaki ni muhimu sana, na tukifuga hawa samaki tuwapatie watoto, tuwachemshie, tuwanyweshe supu ile na samaki yenyewe ni lishe muhimu. Tuna changamoto sana. Mimi najisikia aibu sana ninapopita huko, anasema jamani, Wahehe wana udumavu. Sasa mimi mrefu na mrefu, watu wakisema tuna udumavu maana yake nini? Amaligo igwe, si ndio? Wananitukana kizungu kwamba eti Wahehe tumedumaa. Yaani kweli sisi hapa tumedumaa. Sasa ili tujikague, tusiendelee na tabia ya kunywesha. Simemsikia mwenezi hapa anavyotusanifu, anasema eti tunanywesha ulanzi katoto kalale ili sisi tufanye kazi. Sasa tuache kunywesha ulanzi watoto. Watoto wapewe chakula. Unapoenda naye shambani, sisi tunalima sana, tunazalisha sana chakula. Tusiache watoto walelewe kienyeji, walelewe kwa ulanzi. Mtoto ukimbeba kwenda shambani, beba na chakula chako, kifunge vizuri, mwekee pale. Sasa hata kakingamba kuchemsha tunashindwa. Na fitofu nafo vinatushinda. Tuyongi nyoni nyela. Udumafu kweli kono ambako tunalima kweli kweli sio sawa, si ndio jamani? Tusikubali kupewa majina yenye lugha mbaya mbaya. Sisi ni wa kisasa sana.